Msemaji wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania, makao makuu ya polisi Dodoma, David Misime ametoa taarifa kwa umma na kueleza kuwa jeshi hilo linawashikilia walimu wanne kwa utapeli. Katika taarifa hiyo inasema Septemba 7 mwaka 2024 majira ya saa 8 mchana huko jijini Mwanza katika hoteli ya Gold Crest, jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata watuhumiwa watano, walimu wanne na mfanyabiashara mmoja ambao walikamatwa kutokana na malalamiko ya wananchi waliolalamikia kutapeliwa na watu hao kwa kuwadanganya kuwekeza katika sarafu za kimtandao, yani cryptocurrency, na matokeo yake kutoweka na fedha zao walizowekeza. Aidha, hivi karibuni kumeendelea kujitokeza na tabia baadhi ya watu kutapeli wengine kwa kuwalaghai kuwa wao ni wawekezaji wa sarafu mtandaoni. Matapeli hawa ni kukamilisha utapeli wao, wamekuwa wakifungua mifumo ya makampuni ambayo baadhi wameyapa majina kama Meme Bank, Digital Wealth International, Mpana Fund na nyinginezo. Na baada ya kufungua makampuni hayo na kuwalaghai wananchi kuwekeza fedha, huwa wanaelekeza mwanzo kupewa fedha kiasi ili kuonyesha walizowekeza zimezaa faida, ili kuwapa matumaini na kuendelea kuvutia wengine ili wajitokeze kuwekeza. Taarifa hiyo inaeleza wakishapata wawekezaji wengi na fedha kuwa nyingi, hufunga kampuni hizo na kutoweka kabisa kwenye mtandao. Waliowekeza wanapojaribu kufuatilia kampuni hizo wanashindwa kupata na kuwasiliana kama walivyokuwa wanawasiliana wakati wanahamasishwa kuwekeza, na ndipo kubaini kuwa wameshatapeliwa. Jeshi la polisi linatoa tahadhari kwa wananchi kujiepusha na udanganyifu na ulaghai wa kitapeli kama huo, kwani pamoja na kuwepo na teknolojia ya uwekezaji mtandaoni cryptocurrency, bado teknolojia hiyo utaratibu wake haujaanza kutumika hapa nchini. Misime amesema wananchi wanapoona ulaghai wa kuhamasishwa kuwekeza kwenye uwekezaji wa mitandaoni au makampuni yanayohamasisha uwekezaji wa fedha au kuuziwa bidhaa kupitia mitandao, watoe taarifa, ikiwa ni pamoja na kuulizia uhakika na uhalali wa makampuni au watu wanaohamasisha biashara na uwekezaji wa aina hiyo kuliko kujiingiza na matokeo yake kuibiwa fedha. Taarifa ya jeshi la polisi ikielezea kukamatwa ama kushikiliwa kwa walimu wanne kwa utapeli. Hii ni Mimi Online.